Na kukaribisha katika siku nyingine ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 2022, ikiwa ni siku ya mwisho Tobi, kwa mwaka 2022.
Yes, ya mwaka.
Nakukaribisha katika kipindi cha mwisho cha Kurasa za Mwisho kwa mwaka huu. Ni furaha iliyoje, tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa takribani mwaka mzima tukiwa tuna endesha gurudumu la Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinazungumzia masuala tofauti tofauti ya kimichezo yaliyoandikwa katika vyombo vya habari, pia hata yaliyotokea katika mitandao ya kijamii, social media, hali kadhalika nini kinachokuja na nini kinachofuata.
Namshukuru Mungu. Kabisa.
Pamoja na Thobias, yuko Faustin, yuko pamoja na Kinga Mkono na Philip Nkina, na baadaye tutaungana naye Charles Abel kuweza kuzungumzia mambo ambayo yamechomoza katika Kurasa za Mwisho. Tukianzia katika mambo ya social media, kwa haraka haraka katika peji ya Yanga havieleweki
Havieleweki ni sana.
kwamba hatudhani kama mko tayari. Ukiangalia moja kwa moja kwamba hatudhani kama mko tayari. Unajua tuko katika dirisha eh?
Yes.
Kwa hiyo watu wengi wametoa ya kwao ya moyoni, lakini ipo hapo bado na manjonjo yao. Lakini katika page ya Simba namuona Saido.
Saido. Amefanyaje?
Said Ntiba.
Tibazonkisi. Amefanyaje?
Hivyo ameshakuwa wawili
Kanuti.
Saido Kanuti.
na
Majina hayafanani.
Saido Kanuti.
Majina hayafanani. Yule anaitwa Sadio.
Sadio, huyo
Lakini
Ah, Sadio.
Saido.
kwa matamshi ya kwetu sisi tunaona kama ni jina moja tu.
Ya akisi alivyo.
Yule Sadio. Sadio.
Sadio.
Professional hayafanani.
Okay.
Yule ni Sadio, huyu
Huyu Saido.
Saido. Okay.
Okay.
Kwa hiyo basi ndo jana ndo hivyo kama ulivyosikia, kama ulivyoona, kama mlivyoshuhudia.
Mm.
Hawajatuambia kwanza kwenye peji ya Simba wameweka Saido wamefanyaje?
Kwamba
Yaani wameweka Saido tu alafu wakaishia hapo hapo.
Saido kwa Simba huku bwana, eti walikuwa wanasema mzee babu
Mzee, babu. Mm. Babu.
lakini jamani hata
Baraka jana akasema kijana mzoefu.
Yes, ndo alisema babu.
kijana mzoefu hapa ndio kwanza shughuli inaanza.
Kama umeweka Saido. Umeandika?
Ndio kwanza shughuli inaanza, kazi imeanza na hat-trick.
Kama namuona vile Ahmed Ally.
Inabidi tumpate Ahmed leo. Inabidi tufanye mpango tumpate Ahmed.
Atatuchafulia yule.
Anatuharibia.
Chafua nini?
Tunataka kwenda mwaka mpya,
Ah, sawa basi.
Tukutane Mapinduzi.
Kupata.
Ah, Saido tukutane naye Mapinduzi.
atatuchanganya tukutane Mapinduzi kwanza. Saido alikuwa anatukaribisha ama alikuwa anataka kuonyesha wale?
Saido kafanya vitu
Tunataka tuone kwanza.
viwili kwa wakati mmoja.
Alikuwa na nguvu, wanasema nguvu ya soda.
Mm.
Ni nguvu ya soda au ndo magoli matatu basi?
Moto wa kifuu.
Sio mchezo performance yake jana.
Ilikuwa wonderful, wonderful. Kuna watu walimwangalia.
Kasema atakosea hapa, atakosea.
Oh, babu mbona kama
Wewe unaonaje, wewe unavyoona Philip, ni mzee au kijana mzoefu?
kijana mzoefu. Unajua kuna watu hawaelewi Kuna watu wanakaa Mwanza, Mbeya, Moshi na maeneo hawaelewi mambo ya uzee na
Ndio, kijana mzoefu.
Kijana mzoefu.
fafanua.
Sasa ndio nimekuuliza wewe.
Kwa nini Saido?
Wewe ndio nimekuuliza. Saido ni mzee au kijana mzoefu?
Kijana mzoefu.
Kijana mzoefu. Kwa nini?
Kwa sababu ametoka huko ameenda kule.
Hata wewe ndio useme, nimekuuliza.
Yule kijana mzoefu kwa sababu katoka huku. Kuna watu wananielewa. Umenielewa?
Najitahidi kukuelewa kwa sababu unaficha ficha.
Unanielewa kule? Katoka huku kaenda kule, karudia kule, kaenda pale.
Wapi?
Mimi nimekaa pale.
Katoka huko wapi huko? Unamsubiri. Kuna msubiri Zanzibar, unamsubiri Zanzibar kumwona.
Yuko pale, tatulia. Haya jamani, leo ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea. Michezo miwili, saa 10 katika uwanja wa Manungu Turiani, Mtibwa Sugar anaikaribisha Yanga katika uwanja wa msimu ule. Bwana, mvua imenyesha sijui nini, walilalamika wale. Leo sasa wanacheza katika uwanja wa Manungu Turiani saa 10 jioni, saa 1 usiku mchezo kati ya Azam FC wanacheza na Mbeya City Chamazi jijini Dar es Salaam. Lakini hapo saa 12, saa 12 hapo kamili hapo kuna mechi ya EPL kati ya Manchester City na Everton. Tumerejea.
Sahihi. Yes. Sahihi.
Sikuwepo katika ile nini ya kombe la dunia ya bingwa, au nilikuwepo katika ile ahadi yangu kipindi cha nilikuwa
Ipi? Kipindi cha nini?
Eti ya nani atachukua kombe la dunia?
niko Arusha, kombe la dunia bingwa,
Ulikuwepo?
Kipindi ukuwepo.
baada ya bingwa kupatikana.
Baada ya bingwa sio kuwepo.
Huyo akuwepo baada ya bingwa, kwenye utabiri wa bingwa akuwepo.
Ulikuwa Arusha.
Anazungumzia baada ya ubingwa, huyu mwenyewe akuwepo.
Baada ya ubingwa alikuwa ipo Arusha. Lakini siku moja kabla ya finali ulikuwepo hapo.
Okay.
Yes.
Feitoto iko JKU.
Mjadala mwingine nao vitu ujadili.
Iko JK.
Na yeye ndio hivyo hivyo toka pale.
Ametoka pale ananikuta pale.
Hapa kule.
Umesema?
Anatoka pale ananikuta pale.
Wapi?
Mapinduzi, umenikumbusha Mapinduzi inaanza kesho rasmi.
Ndio.
Itarushwa moja kwa moja kupitia katika channel zetu. Kwa hiyo usikose kufuatilia Mapinduzi. Imekuwa ni utamaduni sasa kuwa na michuano ya Mapinduzi katika kalenda ya kuanza kwa mwaka, ikiwa ni katika kusherehesha pia shughuli za kimapinduzi visiwani Zanzibar kwa wenzetu wa Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo tutakuwa na mashindano kuanzia kesho, ni uzinduzi, na usiku huu basi usikose usiku wa mkesha kuelekea mwaka 2023. Katika channel zako za Azam utaweza kushuhudia shughuli za hamsha hamsha kwenye kipindi maalum kwenye jioni jioni pale, wakati umekaa umeshaangalia mechi ya Azam, unaendelea kwa hamsha hamsha katika maeneo tofauti tofauti, tukiwa tunasubiri kukaribisha mwaka 2023.
Yes, kipindi maalum. Sahihi kabisa.
Mwaka mpya kiuhalisia kabisa, mwaka mpya ni kwamba unakaa nyumbani na familia, si ndio?
Mimi naendaga kwenye mkesha.
Kanisani.
Kama siku kama leo naendaga kwenye mkesha. Yaani
Niliona mkesha wako juzi huko sijui na mchungaji pale pale Christmas, mkesha wa huko na mchungaji
nikiona ni mkesha Christmas. Unajua kipindi nakuwa huko nishakuwa nafasi tofauti tofauti za uongozi tofauti tofauti kwenye
bado nusu unataka uwe padri shemasi.
shapata nafasi huko kuna uongozi kabisa
Au ulikuwa mtoto Yesu wewe.
sehemu tofauti. Huko nimepita sehemu nyingi tumepata uongozi tofauti.
Mimi nashukuru Mungu nilikuwa na huko kipaimara ni napiga kengele, watu njooni kanisani.
Piga kengele.
Sasa unajua zile kengele zile za kanisani zile,
Muda ibada umeisha.
unapiga kengele. Kwa hiyo nimepita kule.
Na mimi pia nimepita huko tangu nikiwa mdogo, nimeishi kwenye hiyo misingi, ndio maana hata kwenye maisha yangu, hata kama naishi mwenyewe sijaondoka bado kwenye level. Bado na
Ewa. Kwa hiyo hii mara nyingi siku kama ya leo watu wanapenda kukaa na familia. Watu wanapenda kukaa, watu wanakaa na familia
Na marafiki.
ndio.
na kuishi na familia, alimradi kukaribisha mwaka ukiwa na familia.
Sahihi kabisa.
Lakini wewe pia kuna hiyo plani nyingine kwenye majumba ya kusali kwamba Mungu niongoze mwaka huu, si ndio?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Kaua. Sahihi kabisa.
Nabe, safi.
Faustin vipi?
John Bocco umemuona jana?
Anti bazokiza achana Don Boko.
John Bocco. John Bocco jue watu jue hawaja pengine labda hawafahamu.
Yaani John Bocco anawajibu watu kivitendo kidogo kidogo. Ampe heshima yake.
Ana hat-trick nyingine jana.
Ya pili hiyo.
Ya pili. Unajua kuna rekodi moja pengine watazamaji wetu waifahamu. Unajua John Bocco tangu ameanza kucheza ligi akiwa na Azam FC mwaka 2018 na 19 mpaka sasa hivi ni misimu 15. Huu msimu haujamalizika bado. Ukikusanya mabao yake yote alofunga, mabao yake matatu ya jana ni bao la 150.
100 tutarudi kwako Toby, lakini inabidi aenziwe pia Bocco na nifaa.
Kongwe.
Kama anavyosema Kinga, unajua hapa katikati watu walimbeza mbeza kutokana na yale majeraha yake na vitu kama hivyo, wakaona kwamba ni mtu ambaye anatoka kwenye ile kasi yake, na wengi waliona kwamba ndio anaelekea ukingoni. Lakini kama Kinga alivyoongea ni kwamba sasa yeye anawajibu kwa vitendo. Katika anafika funga katika mechi karibu mechi tatu mfululizo amefunga.
Mechi tatu mfululizo.
Kwa hiyo anaonyesha namna gani bado ana kitu mguuni mwake. Si ndio Kinga?
Okay. Haya, turudi katika magazeti ya leo. Katika gazeti la, nimeshika magazeti mawili hapa, Mwana Sport pamoja na Champion. Kuna picha ambazo zinafanana kicheko. Saido kicheko, Feitoto kicheko, zimeendana endana. Saido 7-1, kuna maswali.
Na huko
Saido Boko Balaa, kocha afichwa ushuani. Kocha yule nimemsikia sijui au sio huyo au kocha yule wa Vipers ama
Simba Kombe la Mapinduzi watakuwa na kocha mwingine.
kocha mwingine?
Watakuwa na, yani kwa maana wataongeza, wataliboresha benchi lao la ufundi.
Kocha mkuu. Kwa pale tuko vipi? Tunaendaje pale?
Head coach Juma Mgunda na wasaidizi wengine.
Wasaidizi.
Yes.
Head coach?
Juma Mgunda na wasaidizi wengine.
Yaani kuna head coach anakuja ambaye anakuja.
Yaani kwa kocha mkuu
Kuna head
Alafu
alafu kuna
coach, msaidizi.
kuna Juma Mgunda msaidizi na wasaidizi wengine huko chini.
Wangapi
Kocha
Hata wakiwa saba.
wasaidizi?
makipa, kocha makipa, kocha viungo.
Matola jana nimemuona yeye yuko wapi?
Yeye yuko shule, yuko field pale.
Pale field Hivi hata pale kuna
Matola
Anafanya field.
mambo hayo?
jua ni boss sasa hivi.
Si ndio?
Kuna mambo ya field pale?
Yeye yuko shule sasa hivi, yuko field, si ndio bwana?
Yule anamalizia shule yake.
Miezi mitatu.
No, Matola wajua ni boss sasa hivi kwa nafasi, yes.
Yuko na mgosi pale.
Musa nafikiri anaweza akawa anapiga miguu yote miwili.
Musa arudi kwenye timu yake.
Fafanua.
Anarudi kwenye timu yake.
Matola bosi vipi?
Musa pale yuko kama msaidizi tu, anasaidia lakini sio sehemu
Fafanua.
Anasaidia
yake.
Ana bosi wake Mgunda. Matola.
Matola anaweza kwenye vyanzo tofauti tofauti ambavyo vinaeleza.
Akimaliza kusoma.
Kabla ya kumaliza kusoma, wakati anaendelea kusoma, kwa sababu ile kozi yake I think ni 1 year. Mpaka sasa hivi tuseme amekaa darasani ule muda, sasa hivi yuko kwenye practice kwa maana miezi mitatu. Atakuwa msimamizi wa Simba Queens, yes, msimamizi wa timu za vijana, lakini pia atakuwa anasimamia overall senior team.
Matola.
Kwa atakuwa ni overall in charge wa timu zote tatu za Simba.
Okay. Nimesikia mambo ya field hapa.
Ndio, ndio.
Matola. Pale katika mechi ya jana nilipomwona yeye pale yuko field.
Kwa si vitendo.
Yaani kuna kitu anaita
Lakini mimi kwa kawaida nachojua ukiwa una kwenye kwa mfano professional yetu
Vitendo.
Ndio.
ya uandishi wa habari, au sio lazima, inawezekana sio
Ndio.
Endelea.
lazima. Unaambiwa bwana kama umesoma, si ndio, katika chuo fulani alafu uko kazini, jaribu kutafuta media nyingine ukafanya.
Ndio. Ndio.
Matola anaweza akawa hata Yanga. Si anafanya field?
Sasa kama unavyosema hiyo taaluma, umezungumzia taaluma yetu. Hakuna ambaye anajua taaluma ile inataka kitu gani. Pengine kule kule unaweza unaruhusiwa kokote unakotaka kwenda unaruhusiwa.
Kwa hiyo ni wakati umefika sasa wa mashirikiano ya makocha, isiwe nongwa, aje tu pale
Wakufanyaje?
Yaani Selemani
Matola,
Kwa nini Yanga?
Matola hapo.
aje pale kwenye field pale afanye mambo ya field yake.
Kwani lazima Yanga, kwani useme Azam?
Hata Azam sijakataa, hata Azam, hata Mtibwa, nimetoa mfano tu.
Inawezekana.
Au ndio basi nimeacha kusema bwana. Poa bwana, haina shida.
Hivi mimi nataka niulize, kuna ukimuondoa Mzirai ambaye ndio kwenye marehemu, kwenye kumbukumbu zangu ndio amefundisha timu zote mbili.
Sila Said Mzirai marehemu.
Amefundisha Simba, amefundisha Yanga kwa nyakati tofauti tofauti. Hivi kuna kocha mwingine mzawa ambaye amefanya hivyo?
Sebastian Nkoma.
Eh?
Sebastian Nkoma.
Timu ya si yuko timu ya wanawake.
Timu za wanawake, si ndio? Mimi nazungumzia senior timu ya wanaume.
Sio zungumzia timu kuu za wanaume.
Sasa kwa nini wanawake si vile vile tena?
Mimi swali langu, mimi ndio nimuuliza swali.
Sasa jibu lake sawa lakini sio sahihi.
Jibu lake jibu lako ni sawa, lakini sio sahihi kwenye swali langu.
Charles, karibu Charles.
Asante.
Argentina tunaendeleaje?
Argentina sisi sherehe mpaka 2026.
Mtani.
Yaani kila mwaka tutakuwa na, yaani kila mwezi kuna maadhimisho ya kila mwezi.
Yule jamaa mpinzani yule kaenda Saudi Arabia.
Ndio sisi tuna
Sababu unaficha ficha nini? Si Ronaldo tuseme, hata Ronaldo anakuficha.
Na tulitegemea hamna.
Kuna watu hawapendi.
by the way ngoja nikwambie.
Ronaldo anakuficha babu.
Bana.
Angeenda wapi sasa?
Kuna watu yani kama vile yani
Hamna.
Kuna mwambie anauza ligi moja na Simon Msuva.
hewa.
Sasa Msuva hivyo kule Saudi Arabia.
Na yule mchezaji Vincent
Abubakar wa Kameruni.
Abubakar.
Abubakar
Vincent Aboubakar.
Timu moja sasa wale ndio
wako timu moja. Hivi
Lakini ndio mwisho wa enzi.
Ndio tayari hamna tena hapo.
Unajua wakati mwingine mtu sasa anataka
pale amna Messi amna vipi?
Hamna anajua mwenye shamba. Bado si unaona?
Kwa hiyo nani yule Ronaldo hajasema ana staff timu ya taifa, hajasema.
Ronaldo mkubwa kwa Messi.
Hajasema.
Wala Messi ana mpango wa kustaafu, lakini ndio kumekucha, muda utaongea.
Ndio. Muda utaongea.
Ndo kumekucha.
Lakini mimi sidhani kama Messi atakuwepo 2026.
World Cup.
Yaani World Cup 2026 sidhani, kwa sababu hata ukisikiza kauli ya Messi alivyozungumzia kuhusu national team, alisema anahitaji kucheza kwa muda fulani ili kuendelea kuingiza ule uzoefu kwa wachezaji, then Yaani sio kwamba sidhani kama atakuwepo tena World Cup 2026.
Pale naona pale Di Maria anaondoka, Messi anaondoka.
Messi hata nadhani hata
Yule Aguero tayari yule.
Aguero tayari.
Otamendi.
Otamendi tena anaondoka.
Hata Otamendi naye
Na
Otamendi tena
nadhani.
Otamendi.
anaondoka hivi.
Bwana, mimi kwa Messi siamini sana.
Kwamba anaondoka.
Anaondoka yule kazeeka.
Atachukua muda sana.
Amna sasa hivi ana 33.
Yule anatafuta timu China au wakitaka mambo mazuri aende mazuri, aende Saudi Arabia.
Messi bado we.
Kufanya nini?
Wakatengeneza dabi kule.
Yaani Messi bado mimi naamini tunaweza
Tutaifuata ligi, tutaifuata.
Utaipata.
tukamsubiri miaka mingine miwili mitatu hivi.
Tutaifuata ligi.
Messi bado tuna miaka miwili mitatu mbele ya kuendelea kumuona.
Lakini World Cup haendi.
Miaka mitatu World Cup inakuwa bado.
Sasa miwili mitatu World Cup inakuwa bado.
Kumbe mnazungumzia World Cup tu.
World Cup
Mimi mnazungumzia
Sisi tunazungumzia World
2026.
kustaafu sasa hivi.
Cup. Sio national team.
Hata World Cup bado naamini atakuwepo.
Kwa umri wake sidhani.
Lakini babu
Messi ashastaafu akarudi. Yaani Messi kwa
Messi ile ya kwanza alipostaafu
Alikuwa
performance hii hapa.
Messi
Kwa
hasira tu.
ilikuwa hasira.
performance hii hapa.
kustaafu mara kwanza hasira.
Ile ilikuwa hasira.
Sasa yule alikuwa anasimangwa kule kwao na nini akaona yeye basi ngoja
Kama nijitoe lakini
Sasa mbona alirudi?
nijitoe.
Hasira zilisha.
Baadaye si baadaye
arudi si aliombwa na
Sinori ya Messi ni kama ya Boko.
mbona Boko alistaafu hapa timu ya taifa?
Nani?
Boko.
Boko sina staff timu ya
Jamani, hebu acheni
Boko akistaafu.
taifa.
kufanisha kifo na usingizi.
Tunazungumzia scenario hizo.
Yaani
Sio scenario hizo. Bwana ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo Messi ambaye unamzungumzia hadi anastaafu alikuwa hajashinda taji na timu ya taifa tu. Sio, umeelewa? Yaani alikuwa amevunja rekodi zote za timu ya taifa lakini kushinda taji tu.
Sawa.
Aliporudi, yani baada ya kwenda kumbembeleza kama una kumbukumbu, amerudi wakashinda taji la Copa America.
Kwa akarudi Messi mpya.
Sasa yani mimi najaribu yaani kuunganisha mahusiano, yani mazingira ya
Kwa akarudi.
Sisi hatuzungumzii mataji,
Boko na Messi.
Nye
Sisi hatuzungumzii mataji,
sisi tunazungumzia mazingira.
mnaamini?
tunazungumzia mazingira ya Boko alistaafu kwa sababu gani?
Unaona?
Kwa sababu maneno ya watu, pressure ikawa kubwa akaamua kukaa
Watu pressure kama ambazo alikuwa amepewa Messi.
Alikuwa kweli hajafanyia kitu timu ya taifa kulinganisha na Messi.
pembeni. Na ndio maana hata Messi pia kilichomuondoa sio kwamba kuchukua.
Alikuwa na hajafanya kitu.
Hapana.
Sikiza, ngoja nikwambie Chaza nisikilize.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja Fau basi.
Heshima ni kuchukua kombe.
Messi
Hadi Messi anastaafu kile kipindi kile.
Alikuwa hana
ndio nisikilize
Nani alikuwa mfungaji bora muda
kombe.
nikwambie.
wote wa Argentina?
Kufunga ndo nini? Watu wanataka kombe.
Ngoja, unasikia Kinga?
Ngoja basi kwanza.
Messi aliondoka kwenye ile timu. Sio kwamba mchezaji mbaya. Huko kwenye klabu zake, kwenye timu alikuwa anafungia, timu yake ya taifa alikuwa anafunga, lakini yale maneno kwamba pamoja na kufunga kwako hakuna tulichokipata au una msaada kwenye timu ndio kilichomuondoa.
Msaada kwenye timu yake taifa. Na msaada sio magoli, msaada mataji kama hivi aliochukua Copa Rebe nani Copa
Na walikuwa wanazungumzia mataji.
Sasa unachukuaje mataji kama magoli hayafungwi?
America.
Unaweza usifunge wewe, akafunga mtu mwingine mataji mkachukua.
Sasa
Ndio maana nakwambia kwa sababu ngoja kwanza, ndio maana nikasemaje kwa mfano.
Kwa hiyo sisi tunachounganisha scenario na Boko ni kwamba hata Boko alivyoondoka ni kwa sababu ya maneno kama hayo.
Fau nisikilize basi. Fau, scenario ya Boko na Messi ni tofauti. Mimi nimeuliza swali, nijibu
huyu anazungumzia
Unazungumzia
basi kwanza, nisikilize basi, mbona mimi
ushabiki.
vipaji na nini mataji.
nimekusikiliza? Mimi nimekuuliza swali moja.
Nakusikiliza.
Wakati Messi anastaafu kipindi kile, mfungaji bora wa Argentina alikuwa nani kwa muda wote?
Yeye.
Anaweza kawa ni yeye Messi.
Alikuwa Messi, sio anaweza, alikuwa Messi.
Messi
Haya, wakati Boko anastaafu, mfungaji bora wa Taifa Stars alikuwa nani?
Anaweza asiwe
Samatta.
Sio anaweza siwe yeye, ni Ngasa.
yeye, like
Okay, asanteni.
Mbona akifunga?
sawa ni Ngasa, sisi tunachozungumzia uje Bora mwenyekiti umeingilia kati.
Ngoja. Okay, asanteni. Sawa, inatosha, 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 inatosha.
Nani Faisal? Sijasikia.
Ya Pele.
Gwiji huyo.
Sawa.
Nimeona kuna makala ya Pele kubwa kabisa. Mfalme Pele amepumzika.
Gwiji.
Dakika sekunde tu unamwelezaje Pele?
Kwa nafasi yangu sijapata nafasi ya kumuona.
Wewe ulivyosikia sikia, najua ulikuwa mdogo, sijui hujazaliwa.
Sijapata kabisa nafasi ya kumuona. Nimeangalia marudio na kwenye video tofauti tofauti YouTube kwa dakika moja, lakini anaonekana ni mchezaji ambaye alikuwa ni world class player because rekodi zote kubwa duniani ukisoma amezeka akiwa na umri wa miaka 18.
Dakika moja. Yeah.
Mimi kwa namna nilivyomsoma, maana sio kumwangalia, ni kumsoma. Kumsoma na kujaribu kupitia pitia hata baadhi ya mechi zake. Rekodi zinambeba, rekodi zinamweka juu na kumpa heshima hiyo ambayo ameipata mpaka anaondoka. Yes.
Pele ni mchezaji wa kipekee kwa sababu ya rekodi zake alizochukua. Na kingine watu wanasema kulikuwa na makala moja inamzungumzia Pele kwamba Pele alikuwa kipenzi cha media. Na jana nimefuatilia makala nyingi, naonekana kweli Pele alikuwa kipenzi cha media na jinsi alivyokuwa anaweza kuishi nje ya soka, kwa sababu alikuwa anaweza kutengeneza movie, ameshiriki kwenye movie, ameweza kushiriki kwenye mambo ya kisiasa. Kwa hiyo hakuwa mtu mwenye makeke sana ya nje ya uwanja. Kwa hiyo ilimfanya Pele akawa mtu wa kipekee sana kutokana na hizo rekodi zake za kuchukua mataji matatu ya kombe la dunia na akiwa na umri mdogo, na rekodi zake za mabao hizo ambazo zimeingia kwenye kitabu cha Guinness. Kwa hiyo inamfanya anakuwa mtu wa kipekee sana katika dunia ya soka.
Mimi kwenye vile vichache ambavyo nimeviona, kuna ambavyo vimerekodiwa tumeviona, tuseme ya kwamba tumesoma tu. Tunaangalia kwenye YouTube tunaona, Lakini tumepitia pia tumesoma soma kuhusu yeye. Ukifuatilia huwezi kubisha. Ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambao anastahili heshima anayopewa. Mjadala wa kwamba Pele ni bora kuliko wote hauwezi kufa leo wala kesho. Yaani bado utaendelea tu pamoja na kwamba yeye ameshapumzika. Lakini tuamini kwenye yale ambayo aliyafanya yeye. Sijui kwenye zile rekodi kama kuna mtu anaweza akazivunja kwa hivi karibuni. Kwenye kizazi chetu sina uhakika sana. Lakini naamini anastahili kupewa heshima hiyo ambayo anapewa.
Mimi sipishani sana na waliotangulia. Yaani kubwa mimi ninachosema ni kwamba mtu kama Pele amepata heshima yake kabla hata hajafa. Yaani namna dunia ilivyomuimba Pele imempa sifa zake. Yaani anaondoka hadi kwa bibi naona kwamba hata hivi anaondoka ni kwamba dunia yani tunasema tunasherehekea maisha yake kwa sababu tangu akiwa duniani dunia imemuimba na imempa kile ambacho alistahili kwa kile ambacho alikifanya, kwa sababu ukiangalia aliingia kwenye mpira akiwa mdogo na akafanya mambo makubwa ambayo pengine itachukua muda mrefu sana rekodi zake kuvunjwa.
Magazeti yamemuenzi kwa heri mfalme wa soka. Mastaa wamelilia mazishi, atazikwa kesho kutwa kwa maana ya Jumanne, Jumatatu,
Yes.
Matatu kesho.
Kesho kutwa ni Jumatatu. Yes.
katika mji aliozaliwa na kukua katika sehemu ya Santos katika makaburi ya Nekra Upole Ukuminika huko Brazil,
Mazishi ni Jumanne
Yes, mazishi ni Jumanne.
yaliyopo ghorofa ya 9 kwenye jengo hilo. Unajua sasa hivi kuna yale namna ya kuweka kama vichemba, Kama ghorofa ya 9 walivyosema hivi, ina maana unajua kuna maeneo fulani sasa hivi wanaweka kabati vidogo vidogo, alafu wanaweka majivu watu katika kufanya mazingira yawe, yani makaburi hayachukui
Ndio. Sehemu kubwa.
eneo kubwa katika kuzika. Ya mwezi gazeti la Mwananchi wameandika vizuri sana kuhusiana na gwiji legendari Pele, na nilisoma sehemu kwamba kinachofanyika hivi sasa kwa wachezaji ambao wanacheza huyu kashavifanya.
Vyote ameshavifanya. Na kuna video moja imetengenezwa inaonyesha yani walijaribu kuchukua baadhi ya wachezaji maarufu maarufu quality ikiwemo Ronaldo na Messi. Kila ambacho alikuwa anakifanya Messi kinarudishwa nyuma, Pele ameshafanya. Sio tiktaka ambao alifunga sio Ronaldo sio ni nini kinarudishwa nyuma, Messi ameshafanya. Yaani maufundi yote ambao wanafanya hawa wachezaji maarufu wa sasa, unarudi ikishaonyeshwa tu video yake, wanarudi nyuma wanaonesha kwa Pele tayari ameshafanya. Kwa hiyo pengine ni baraka ya dunia kupata mchezaji ambaye mwenye performance au level ya aina yake.
Kuna wachezaji walitolewa wengi wako pamoja na Pele katika listi nini nini.
Ndio. Ndio.
Bado wewe umezaliwa katika umri wako huo, unahisi Pele ni mchezaji wa kipindi chote?
Ndio. Mimi sijamuona Pele, lakini kwa vitu ambavyo vimesikia kwenye masikio yangu na vitu ambavyo nimepata nafasi ya kuona, kwangu mimi Pele ndo yes.
Haya, tunachukulia kwamba hujamuona.
Yes.
Mchezaji bora kwako ni nani duniani?
Duniani mpaka sasa hivi Pele naye kiwemo, sijamuona.
Wewe Pele tu, wewe hujamuona Pele kwa kiwango chako.
Kwa kiwango changu mimi ni Lionel Messi.
Lionel Messi.
Yes.
Wow.
Yaani kwamba tunashumu Pele hayupo sasa, sisi kizazi chetu.
Ndio.
Of course tutampa Messi.
Kwenye nani age meter.
Ni Messi.
Umefaa unaye sio mbali wani.
Nani kasema?
Sasa hebu muangalie hapa ni nani ambaye amemwangalia hata kwenye mechi zake hizi Pele kati sisi hapa wote.
Messi. Kinga mkono.
Mimi sijamtazama.
Nani akakwambia?
Kinga hujamuona?
Mfalme, sasa unafikiri Pele wa juzi?
Pele kastaafu mwaka 70.
Sasa 70 uko wapi?
77 kastaafu soka rasmi.
Mfalme yani.
Parefu hapo.
77 kweli.
Hakuna hapa ambaye amemshuhudia.
77 ndo kastaafu Santos, yaani katua ashatoka kwao.
Kovu imekutoka.
Kwa sababu ananishutumu anapenda.
Kastaafu 77.
77 ndo kastaafu rasmi.
Sasa 77 ndo anastaafu mfalme yani.
na mtoto wake wa mwisho kampata 79 sijui 78.
Ah, unasikia balaa hiyo.
Na siku alostaafu mechi yake ya Santos na Cosmo mvua ilinyesha sana.
Hapo mimi.
Hakuna chapo nini bwana. Tumeangalia kwenye YouTube, tumesoma kwenye magazeti, kwenye makala.
Ngoja tumsikie Philipo basi kwanza.
Philipo akishaanza hapo mimi, hapo mimi.
Subiri kwanza umsikie.
Haya tumsikilize.
Philipo vitu.
Soma gazeti.
Okay, kuna mchezaji ambaye amewahi kushinda mara 3 kombe la dunia?
Hakuna.
Kwenye rekodi hakuna, ni Pele ndo ana
Lakini yeye mwenye Pele, si ndio?
Na maana alikuwa kwenye vikosi kacheza miaka 20 unajua.
mataji matatu.
Amecheza World Cup 4. 58, ile 62, 66 na 70.
62, 66 na 70.
Na ile ya 66 ilikuwa kama ingewezekana angeweza kuchukua World Cup 4.
Alikuwa majeruhi. Yeah.
Sababu nakwambia ile ndio World Cup ambayo ilikuwa na figisu nyingi sana, walikuwa wenyeji England.
Vipindi vinne.
England, yes.
Yes.
Amecheza miaka 20.
Ronaldo vipindi vingapi?
5.
Ronaldo
Vitatu.
Ronaldo kacheza World Cup 5.
Ronaldo World Cup 5.
Yeah, Ronaldo na Messi World Cup 5.
Messi.
Kwa sababu Ronaldo, Messi na Ronaldo wamecheza World Cup 5.
4.
Wote wawili, wote wawili.
Messi 4.
Messi, Ronaldo Dilima.
Akacheza World Cup mbili.
Mimi kwangu ningesema Ronaldo Dilima.
Kwani
Asi ndo katika wale wachezaji tunawataja.
Yaani mchezaji bora muda wote ukiwaondoa sasa kina Pele.
Mbona kabla mnataka kumlazimisha?
Wamecheza 5 na Messi kwa sababu Messi kaanza 2006
Na Ronaldo alianza 2000 na
na Ronaldo pia 2006, kwa sababu 2006, 2010, 14, 18 na 20.
Huyo Ronaldo Dilima au Ronaldo nani?
Ronaldo huyu Cristiano.
Wao walikuwa wanamtaka Delima. Ndio walikuwa wanataka kusema kama mchezaji wako bora.
94, 98 kacheza
94 hajacheza.
2000 98
2002.
94, 90, 2002 mimi nimeiona hiyo.
kacheza.
Kwa naye kacheza 4.
94, 98, 2002.
Amecheza 94 ambayo ilifanyika Marekani.
94 hajacheza. 94 hajacheza Ronaldo.
Alienda lakini hakucheza.
Alienda lakini hakucheza.
Hakucheza, hakucheza.
Lakini
Hapa.
Nasikia alikuwa sehemu ya kikosi
kashiriki. Nisema kikosi
Na hata
94.
Kama sema kikosi basi yupo kwenye World Cup.
ameshiriki. Yupo 94 yupo Ronaldo.
Yes.
Sasa 94
94.
94 Marekani yupo, 98
tumhesabie.
94, 98.
Ufaransa anachukua ubingwa, si ndio?
Si ndio?
98 Ufaransa wanachukua ubingwa, wanacheza
Yumo.
2002
finali
2002 Korea yumo anachukua wao.
wanachukua wao. Na yeye ndo anafunga, anamfunga Oliver Kahn, ile niliona, Alafu
2006
2006 nani Ujerumani.
ya mwisho.
ya mwisho akachukua, kacheza mara 4.
Ujerumani ndio ya mwisho 4.
Kwa hapo tukiangalia bado Ronaldo uko na au
Wewe mchezaji wako bora nani?
Kashasema Ronaldo Lima.
kacheza mara mbili,
Kacheza mara tatu.
kachukua mara mbili,
Nani?
Kachukua mataji mawili
kacheza mara mbili.
Nani? Unazungumzia nani hapa?
na Delima.
Lima kacheza mara 4.
Ngoja basi kwanza.
Kacheza mara 4, kachukua mara moja.
Kacheza mara 4, kachukua mara moja lile.
Kachukua mara moja akiwa mcheza, akiwa mara mbili.
Kachukua mara mbili.
Kavaa
Moja akiwa
Mara mbili.
medali mara mbili.
kwenye kikosi, akiwa kwenye timu.
Mara mbili.
Kwa maana lile la kwanza ingawa kucheza. Alafu akaja akachukua la 2002 ambalo yeye alimfunga Oliver Kahn. Kulikuwa na bato kati.
94 Brazil walichukua.
Okay, kwa hiyo tunasema
98 alichukua Brazil, ilifanyika Marekani.
kwamba ukiangalia ki status bado Messi na Ronaldo wa sasa, Ronaldo wa sasa wa Ureno wapo juu, wako wacheza finali 5, si ndio?
Cristiano.
Yes.
Hao wengine ukiangalia historia pamoja na mfalme wamecheza mpaka 4.
4-4. 4-4, yes.
4. Kwa hiyo ni wakukumbukwa Pele.
Sahihi kabisa. Yeah.
Anaheshimika.
Sahihi kabisa.
Lakini sababu unajua utofauti wa Pele na hawa watu wawili.
Ni wakati wa kupumzika.
Yaani Pele finali zake za kwanza kaingia anacheza. Yaani kaingia akiwa na umri chini ya miaka 18. Yaani ndio mchezaji mdogo 10, yani 10 ndio 18, chini ya miaka 18.
17.
Yaani kaingia na miaka 17 na akascore hat-trick kwenye nusu finali.
Na finali akapiga 2.
Na finali akapiga 2.
Na finali akafunga
Yaani sio yani kwamba yeye akuingia sijui twende kwa kuandae kwa ajili ya finali zijazo, a.
Yeye kaenda kufanya kazi.
Yaani kaingia tayari anawasha.
Kifupi alikuwa hatari.
Of course.
Kwa sababu alianza kucheza mpira miaka 15. Na akiwa
Mdogo.
15, yes.
na miaka 16 akawa mfungaji bora wa ligi ya Brazil.
Mpaka miaka yes. Mpaka miaka 18 ukisoma article yake ameshaweka rekodi kubwa duniani karibu zote.
Miaka 16.
Miaka 18.
Lakini pia ukimwangalia Mbappe wa Ufaransa katika kombe la dunia la mwaka huu naye kaweka historia
Kafunga hat-trick
Amefunga
yake.
kwenye, kama mfungaji bora wa mashindano, kafunga hat-trick kwenye
Kwa hiyo
kwenye finali.
finali.
inahesabika Mbappe.
Akiwa na umri gani?
Miaka 23 sasa hivi 22.
20 na ngapi? 22, 23.
22.
Yes, Mbappe World Cup iliyopita alikuwa mchezaji bora chipukizi, eh?
Chipukizi.
This time
Na alikuwa mfungaji bora pia, si eh?
Alikuwa mfungaji bora ya.
Yes, na alikuwa mfungaji bora.
kutoka wapi yule?
Chipuka katoka Argentina.
Kwa ametetea. Chipukizi katoka Argentina,
Argentina.
Argentina yule
nani yule?
Enzo Fernandez.
Enzo, yes.
Enzo.
alifunga goli
Kuna mechi ya finali? Hapana, hakufunga.
Finali ya kufunga.
ufunguzi
Cheza vizuri sana.
Enzo alifunga mechi na Mexico.
Enzo kuna mechi alifunga.
Mexico.
Yes, kuna mechi alifunga.
Tumwenzi Pele.
Ametimia, amemaliza Enzo.
Tumwenzi. Na basi unaweza ukafuatilia makala zake katika magazeti hapa yote naamini
Ndio.
Yote mgusa.
yametoa makala. Gazeti la Uhuru pia, Rais Dr. Samia aguswa na kifo cha Pele katika gazeti la Uhuru.
Kama rais kaguswa wewe nani usiku?
Unaweza, kwa hiyo kuna kumwenzi kwa ulimwengu huu kwa sasa.
Na alisimamisha vita.
Pele alisababisha
Vita alisimama Nigeria. Watu waliambizana jamani Pele anakuja. Kwa hiyo bunduki tunaweka chini mpaka akiondoka tuliko.
Tarudi vile vile.
Katika picha hii kuna nyota Messi, naona Infantino yupo, Kifupi alikuwa ni superstar.
Superstar enzi zake.
Ndio.
Huyu alialikwa Ikulu na ya Marekani, White House, na Carter pamoja na Nixon walimwalika.
Na
Wakataka wamtumie kwenye kampeni zao za uchaguzi. Kwa hiyo alikuwa mtu ana ushawishi kiasi hicho. Na yeye unajua, na yeye amechangia sana soka kukua Marekani, sababu uamuzi wake kwenda kucheza Marekani, ligi Marekani wakati ule mwaka ile 75.
Kama sasa hivi tunataka kumtumia Ronaldo na Saudi Arabia.
Yeye alienda Marekani mwaka 77.
Kweli Tobi
Kwa hiyo alikuzwa sana.
Kweli ukisoma hata posti yake ya utambulisho, the way ambavyo wameeleza ni kwa ni maudhui kama hiyo ambayo umetoka kusema wewe.
alishakuwa waziri wa michezo Brazil.
Mwaka 95 mpaka 98.
Kwa hiyo yuko kote kote na filamu.
Filamu ipo pia.
Filamu ameact movie. Ameact na Sylvester Stallone.
Kwa hiyo kama ulivyosema kisiasa kinini.
Yeah.
Hivi Rambo ndo Sylvester Stallone, yes, ameigiza na Rambo.
Gazeti la Mwananchi hapa mbele kabisa wana picha yake ndio ujue hapa bado yuko fit.
Hapo bado yuko fit fit hapo.
Amefariki kwa saratani ya damu.
No.
So tumbo.
Utumbo mpana.
Utumbo.
Tumbo mkubwa.
Kwa hiyo inabidi tufanye check up jamani.
Na saratani sasa hivi imeshika kasi.
Yeah, of course wanasema ni tatizo ambalo linakuta watu ambao wako aged. Yaani watu wa kawaida wanaweza kawapata, lakini wanasema madhara makubwa ni kwa watu ambao umri umeenda, na ni tatizo ambalo ni gumu yani kuonekana kwa haraka. Na wanasema Amerika linasumbua sana, Amerika na Latin America.
82.
amefariki akiwa na miaka 82.
Hiyo age mnayosema ni 82.
Ni kubwa sana hiyo.
Miongo 8.
Kazaliwa 40 huyo.
Haya, tuendelea kumwenzi mpaka
Tobi utatoboa?
82.
atakapozikwa siku ya Jumatatu.
Mbona Philip umeguna? Mbona umeguna?
Siku ya Jumatatu. 82 ni umri mkubwa sana.
Sio mchezo kaka.
82 umri mkubwa sana. Leo bwana, Mtibwa, Yanga, Azam, Mbeya City.
Kabla hatujafika huko, na Fei yuko JKU, yupo wapi?
Visaido tulimaliza.
Saidio tushamaliza.
Sasa tumaliza, kuna siku moja nani akaandika kwenye group moja akasema moyo wangu swafi.
Nani?
Nani?
Haendi kokote, moyo wangu swafi. Sasa pengine anajua yuko wapi.
Kikosi bila Fei.
Kikosi bila Fei. Mbona umesema taratibu hapo Philip? Mbona umesema kwa sauti ya chini, soma watu wasikie huku.
Yanga bila Fei Toto kwa mifumo hii unapasuka. Morocco, Sure Boy, Aucho, Clement, Mayele, Morrison wa kwanza. Kisinda, Sure Boy, Mayele, Aziz Ki, Aucho, Morrison.
Morrison ndo hayupo ana
Mfumo wa 442 442,
Mwisho na.
Kaenda kwa
Morocco, Sure Boy, Clement, Aucho, Mayele, hii ni na
Kaenda kwa likizo.
Matatizo ya familia.
Morrison. Mfumo wa 451, Kisinda, Sure Boy, Mayele, Aucho, Aziz Ki, Bigirimana, mbona simuoni?
Hataki kucheza Mapinduzi.
Mara muone.
Simuoni.
Sawa, sawa.
Alafu huku naona mambo sijui Bigirimana sasa aishika paba Yanga.
Kuna story kaishika pabaya.
Simuoni katika vikosi hivi.
Nani kashika pabaya Yanga?
Au muone.
Nani kashika pabaya?
Diglimana.
Simuoni.
Diglimana mtu wa kazi huyo.
Simuoni.
Kiungo wa Newcastle.
Kiungo Newcastle na Celtic Rangers.
Simuoni. Jamani, sifa zote hizi jamani.
Kiungo wa Ulaya kabisa huyo.
Kiungo wa EPL huyo.
Simuoni.
Sasa. Umesoma vizuri champion, umesoma vizuri, umeelezea vizuri mifumo yote mitatu au miwili ambayo umeiweka na umeanalyze vizuri. Kwako wewe sasa, Yanga bila Feitoto, wewe Philip, wewe Yanga bila Feitoto.
Kwani mimi mchambuzi babu?
Aya, Fei yuko wapi?
Wewe ndo mchambuzi JKU.
Wamsajili hao.
Mimi nimeona akacheza juzi JKU mechi ya kirafiki.
Kacheza mechi ya kirafiki.
Asubuhi, iko mchezo asubuhi Zanzibar.
Sasa walisema amerudi afu
Hivi Mapinduzi ndo anaruhusiwa?
JKU Mapinduzi wapo.
Anaruhusiwa.
JKU hawapo.
Fei anaruhusiwa kucheza kwenye timu yoyote Mapinduzi?
Hawezi kuruhusiwa kucheza. Yaani kiutaratibu, kwa sababu bado ni mchezaji wa Yanga, hakustahili kuonekana hata kwenye JKU.
Lakini kwa Mapinduzi msimu uliopita unajua kuna wachezaji wa Namungo walicheza, kuna timu Zanzibar.
Labda kama kwa kibali.
Kuna kigezo kilitumika pale.
Yaani Mapinduzi waga kanuni zao waga wanazirahisisha.
Na yes, nimekumbuka pia. Na kuna wachezaji ambao wanacheza huko bara timu za Majeshi kama sikosei.
Nakumbuka kama Ame alicheza timu gani sio?
Wanakuwepo napo kule pia.
Kwa ajili ya kutia nguvu.
Kwa ajili ya kuziongezea nguvu zile.
Kwa hiyo
Lakini hili ndio kombe ambalo Azam na kwa kale Real Madrid.
hamna.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo hata
Yaani Azam FC na kombe la Mapinduzi.
Anatumia nguvu nyingi hapo.
wewe mnamzungumzia pamoja kwamba kuna mgogoro akaamua mimi mashindano haya.
Sasa sio sisi vya kuficha, tunamzungumzia Fei, unaficha nini sasa?
Kwamba kwa sababu huku bado mambo hayajakaa sawa, ana uwezo wa kuchezea timu nyingine.
Mambo hayajakaa sawa wapi?
Sasa
Yanga Afrika.
Sinabidi mazungumzo.
yupo kambini, kwani yupo kambini?
Sinabidi mazungumzo.
Mimi nataka mawazo yako Philip. Yaani wewe unajua nini kuhusu Fei? Nataka ndo nisikie. Huku hayupo Yanga.
Yuko Zanzibar.
Anafanya nini wakati kazini, kituo cha kazi hayupo?
Anafanyia kati na mkataba na Yanga.
Mnanichokonoa.
Yaani nataka nijue wewe unajua nini yani. Bwana mimi Philip najua kuhusu Fei.
Na Filipo Mkongwe ana mawasiliano mazuri tu, atakuwa anafahamu.
Wewe mwandishi wa siku nyingi, mimi tangu nipo huko shule mdogo na kuona kwenye TV, Philip uniambie
Mtoto mchezaji mzuri, ndio hicho nicho.
Yuko wapi?
yuko wapi?
Mimi naona iko picha Zanzibar.
Mo fly wanakusikia.
Isije kawa ni pale na pale unanikuta
Pale.
Afu huku.
pale. Wewe umeelewa?
Say.
Nimeelewa. Nimeelewa kabisa.
Isije kawa pale ukanikuta pale, mimi nimekaa pale.
Nakusubiri huku.
Kama ilivyo kwa Saido.
Kama ilivyo kwa Saido.
Muda utaongea.
Jamani mimi Saido bwana eti baada ya kutoka Yanga. Mimi narudi zangu nyumbani.
Anarudi nyumbani. Timu ambayo familia yake na
Mwezi mmoja. Nyumbani Burundi.
alafu
Karudi pale Burundi,
Geita.
Geita.
Geita msimu haujaisha.
miezi 6.
Kama ni Onzima tu.
Amechezea timu tatu.
Si hata ni Onzima babu, lakini
Haruna
Na Haruna hivi, Haruna naye Genge yuko Geita.
Simba, AS Kigali, Wananchi.
Kwa hiyo kinaanzia pale, kinaenda pale, unanikuta pale.
Kinoli umekaa pale. Sasa hapo ndo tunaweza tukaondoka tukaenda kwenye ligi.
Kwa hiyo Feitoto tumeridhika.
Tunaweza tukaenda kwenye ligi kuu.
Sasa unajua katika haya yote kilio kinadunda bwi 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 bwi.
Kinadunda vipi sasa wapi?
Kuna watu bwi bwi bwi, sije kwa mbona sielewi hapa.
Wapi?
Huyu dogo. Mbona sielewi.
Hatima ile keki.
Hapa sielewi.
Na unajua ile sakata kuna kipindi kama ilikuwa limekaa sawa, yani kila mtu sasa roho ikashuka kwamba pale baada hasa
Na kuna wakati Fei alifunga goli afu akaambia mimi hapa hapa Mwananchi siondoki.
mimi nazungumzia baada.
Alifanya hivi, si alifanya hivi.
Afu akaonyesha na jezi akaambia mimi siondoki.
Mimi
Alafu kuna nyingine anafanya hivi. Yaani hatuelewi.
nazungumzia unasikia?
Nikukumbushe scenario kama hiyo. Ibrahim Ajibu mechi yake ya mwisho na Yanga. Kama sikosei ilikuwa na Yanga. Sio alifunga mechi, alifunga sio na nani sio ile. Alifunga kavua ile kitambaa sio cha kapteni sio nini aka.
Kuna message katika mpira wa miguu, kuna message ya mchezaji unaweza ukaipata.
Sio kama mnakumbuka sio ile nani. Mnakumbuka
Lakini unajua kama Fei mechi ya mwisho alipofunga ujue hakutoa hizo ishara. Mpaka watu wakanijiuliza mitandaoni. Yaani sio kawaida kwa sababu mara nyingi Fei anabusu nembo au
Alifunga goli.
Mara mwisho akafanyaje?
Anaambia hivi.
mara ya mwisho kama unakumbuka, yani watu walienda, yani alipofunga tu ile goli alikimbia kwa mashabiki, lakini hakuonesha cha watu mpaka kaanzisha mjadala mitandaoni. Mbona kama kuna uhusiano na kile kinachoenda, kinachotajwa, kinachosemwa.
Kinachosemwa.
Mara ghafla tunasikia
Ndio nasema kuna hizo message.
Yani mimi point yangu hapo nikirudi kwenye message ni message kiboko kabisa ilikuwa ya Ngasa anatoka Azam anarudi Yanga.
Hizo message zinazojitokeza.
Alienda kuchukua jezi ya mashabiki
Aenda kuchukua jezi ya mashabiki ya Yanga akaichukua akavaa ndani ya jezi ya Azam akatoka, ndio ilikuwa bye bye.
ya Azam. Afu akaibusu.
Ndio maana kwenye mpira
Akurudi tena pale.
Hakurudi tena.
wa miguu unatakiwa mchezaji akifunga angalau uende naye. Yaani kama unafanya uende naye unapata message.
Kama mwisho wa tukio lake.
Message fulani unaweza ukaipata.
Message
Kama kuna mgogoro utaushuhudia walosoma Cuba.
taona. Asoma akiwa nyumbani pia.
Ehe.
Ni kama message.
Ukiangalia sasa hivi kwa mfano Mayele akifunga anafanyaje?
Kaacha kutetema kidogo.
Sasa
Juzi nimeona kafanya hivi.
ile anapiga simu.
Juzi nimeona kafanya hivi.
Anapiga simu.
Anapiga simu.
Alafu kuna watu wakajidai kuitikia, kuipokea.
Sijui mimi nimesema juzi mbona kafanya hivi.
Kwa nini?
Berkane nini?
Alafu anazo kama
Nani Berkane?
Berkane.
nyingine wakati mke wake yuko mjamzito,
Kuna wengine wa kufanya
Hiyo si
ananyonyesha.
kunyonyesha. Jana Bruno yule wa Singida amefunga, ameonyesha message hapa.
Kwa hiyo kuna message
Zipo.
kwa hiyo Mayele anapiga simu.
ambayo
Kwa hiyo Mayele sasa hivi anapiga simu.
Anapiga simu wapi? Uturuki Berkane au?
Anapiga wapi?
Anapiga simu au anapigiwa?
Anapiga simu Uturuki Berkane au?
Anapiga wapi simu?
ndio nikuulize, mimi sijaona.
Mimi sijui.
Kwa mfano leo akicheza tuangalie message. Kwa mfano akifunga.
Kwanza leo ni mechi ya msimu uliopita, mechi ambayo ilimnyima Mayele ufungaji bora ilikuwa na hawa Mtibwa uwanja wa Benjamin Mkapa kama unakumbuka.
Mtibwa.
Leo anakutana nao Manungu. Kwa hiyo inaweza ikawa tukapata pia scenario nyingine leo kwenye tufuatilie.
Mshabiki, kwa kuwa leo ni kuelekea mwaka mpya, mshabiki ambaye yuko nyumbani, angalia hiyo mechi, hata ile Azam wachezaji wanaotoa message, alafu tutakuja tutatafsiri, kila mtu atatafsiri message yake kwenye sio Mayele tu, hata mchezaji yeyote.
Kwa Mayele anafanya msingi. Atakayefunga.
Boko mimi naona kama hana message
Boko anashangilia tu.
hivi.
Yeye Boko ni mtu wa kushangilia tu. Bao lake la 9 la msimu, hat-trick yake ya pili.
Boko namshukuru Mungu. Sijamuelewa tu nani, sijamuelewa baba wanaita baba Esther nani?
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe jana kashangilia staili mbili tofauti.
Ashangiliaje?
Kwanza alikaa kama wale
Huyo si nani? Huyo
Haaland,
Kapombe alifanya hivi, aliposimama
Kapombe.
kama Haaland.
akapiga ishara ya msalaba.
Unajua ukifuatilia mabeki wote wao hawajawahi kushangilia.
Akaendelea na shughuli zake.
Uliona goli la Kibwana?
Ana
Kibwana
Uliona Shomari, uliona
message.
anafanya hivi.
alivyofunga?
Kibwana anafanya hivi.
Ndio anajua sasa hiyo ndio staili yake.
Kibwana anafanya hivi.
Au Inonga anachapa.
Kabla bora Inonga yeye alishatengenezaga style yake. Yaani kabla Kibwana hajafanya hivyo anataka kufanya vitu vingi sana yani kabla ya hiyo. Alafu mwisho anakuja kujikuta kama sasa washikaji wake wanamwambia hii nini sasa mbona hatuelewi, anasema mechi iliyopita ile nilikosa goli, kwa hiyo nikaanza kujiandaa kwamba huku mbele nitafunga.
Ameamua kulala.
Tutarudi kwako Nkini.
Lakini
Ally Bakari huko mtaani, mashindano ya Mapinduzi Cup vivyo hivyo yanaanza hapo kesho, na baadhi ya michezo tutakwenda off, kwa maana kwamba ligi kuu ya Tanzania bara kwa kiwango kikubwa. Tunaamini kwamba mashindano ya mwaka huu kule Zanzibar yatakutanisha moja ya dabi, moja ambao kwa maana kwamba Azam Yanga, Yanga Simba, Simba Azam. Yani hapa tuna mashabiki wanazungumzaje kuelekea katika mashindano hayo ya Mapinduzi Cup? Wanatamani kuona dabi gani ambayo ichezwe kule Zanzibar na katika kiwango gani? Nusu fainali, fainali ama robo fainali?
Mskaida, nani wapo
Okay, tunamsubiri mwenzetu. Naona mawasiliano ya mikopo yamekuwa yanamfikia taratibu, lakini tutazidi.
Ndio. Ndio.
Fainali gani unatamani Mapinduzi Cup
Naweza kajirudia kama ilivyokuwa mwaka jana.
ya derby? Okay. Ali unanisikia? Ali umenipata Ali? Uko mtaani tunataka kufahamu Mapinduzi Cup.
na kupata Philipo Cyprian. Bwana, leo hii sisi tumeamkia katika eneo hili la Buguruni. Kwanza tuseme tu kwamba leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2022, ni tarehe 31, kwa maana ya kwamba kesho insha Allah tutauingia ule mwaka wa 2023. Tumeamkia hapa eneo la Buguruni hapa, eneo ambalo kuna kijiwe cha magazeti, na kwa hakika siku zote hapa huwa watu wanajitokeza wengi sana hapa kwa ajili ya kudonoa yale ambayo yamejitokeza katika magazeti.
Kwa mbali sana, mwambie ongeze. Alafu wewe na nini wewe?
Philipo Cyprian, ulitangulia kusema hapo hasa kuhusiana na mashindano yale ya Mapinduzi Cup ambayo kesho yataanza kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar, na ulikuwa unazungumzia hapo kuhusiana na zile dabi ambazo watu wengi wanazitegemea, huenda kwamba Yanga na Simba au Yanga na Azam au Simba na Azam huenda wakakutana kwa uchache sana.
Unaokoa jahazi?
Tuangalie magazeti yamesemaje kidogo sana, alafu kisha tuwasikilize wananchi wenyewe wanasemaje. Bwana, hapa limebaki gazeti moja kwa sasa hivi, watu wanayagombania sana magazeti. Limebaki gazeti la Champion na lenyewe habari ambayo inayo hapa, Yanga bila Feitoto, kwa mifumo hii unapasuka.
Tuko nyumbani.
Hiyo ndio habari kuu ambayo ipo hapo na picha ya Feitoto. Pembeni hapa kuna habari inasema Mayele anasema nimemiss Faisal. Unajua Faisal ndio alikuwa anacheza karibu pale na Mayele pale eneo la mbele. Sasa wacha tuzungumze kwanza na watu ambao wamejitokeza hapa asubuhi hii, na ikumbukwe ya kwamba Simba Sports Club jana kamshushia mtu kipigo cha wiki kwa maana ya mabao 7-1. Hiyo ni Tanzania Prisons. Kuna watu wameamka na jezi zao hapa za Young Africans na Simba Sports Club. Hatujui watu wa Yanga wamepata ujasiri gani wa kuweza kuamka na jezi hizo. Kwanza tuanze na ndugu yetu hapa. Bwana, mambo vipi ndugu yetu?
Poa kabisa, vipi hali?
Salama kabisa.
Ndio, safi kabisa.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Alfani Kipingu.
Bana, mashindano ya Mapinduzi Cup kesho yanaanza kutimua vumbi na Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki katika michuano hiyo.
Ndio.
Wewe kwanza kama utakutana na Simba ama utakutana na Azam katika michuano hiyo, mchezo huo unautazamaje kule Zanzibar?
Mimi nadhani wote wananifahamu kwa sababu nikikutana nao wanajua kinachotokea. Nimewagonga kwenye ngao za hisani mbili, nimewagonga kwenye FA. Kwa hiyo sina ugeni nao, wale mimi ni wateja wangu, muda wote mimi nawagonga.
Bwana wewe, kitu gani kinakuaminisha?
Yaani hao Azamu jule amecheza goli 3.
Jana goli 3-2
3-2, lakini nimeshinda mimi. Point 3 nimechukua mimi na mimi ndio niko kileleni kule naongoza ligi. Na kuna ubaridi kule juu sasa hivi.
ilikuwa heka heka, ilikuwa heka heka.
Hakuna heka heka, kawaida Azamu anakuja kwa speed lakini mimi namtuliza na mgonga, shughuli imeisha.
Sopo alikuwa anaharibu shughuli
Sopu hawezi kuharibu shughuli mbele ya Yanga bwana.
na
Mimi na Mayele pale.
Sopo atapanda boti ujue atakwenda Zanzibar.
Hata aende wapi tutagonga tu wale, Azamu hawezi kutembea kwetu sisi.
Kwa ujumla mashindano ya Mapinduzi Cup ya mwaka huu ambayo yanaenda kuanza kesho tuseme, wewe unatazamaje?
Mimi natazama kwa jicho la pili kwa sababu lazima nichukue ile kombe. Mimi nataka makombe yote nichukue safari hii. Siachi kitu.
Kwamba unataka kuchukua.
Huku nachukua na kule nachukua. Yote.
Sawa, hebu tuwasikilize.
Hawa wasindikizaji wangu tu. Hata jana kama mtu amempiga wiki goli 7 najua anakumbuka shuka wakati kumekucha. Hata itakuwa shuka hilo alikumbuke bado mapema, lakini anakumbuka shuka kumekucha. Mimi ubingwa wa kwangu, yeye anasindikiza tu.
Unajua kuna wakati huwa magoli yanakuwa ni muhimu kidogo.
Point kwanza, point kwanza, magoli baadaye. Point ndio muhimu kwa sababu mimi sina cha kupoteza. Leo nampiga mtu nafunga mwaka vizuri kabisa. Mimi niko kileleni kule. Yeye ashinde 7 lakini juu kule afiki.
Bwana we. Haya, bana, mambo vipi ndugu yangu?
Da, poa poa bwana.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Fadhili Asmani.
Bwana Fadhili, Simba Sports Club jana imemtisha mtu mzigo wa mabao 7-1. Tanzania Prisons, timu ambayo ni ngumu sana. Kwako wewe kwanza matokeo haya umeyapokea?
Mimi matokeo haya nimeyapokea vizuri, na vile vile siku zote mtoto jeuri aadhibiwe. Hiyo ndio kiboko ya jeuri. Na yoyote wale jeuri jeuri yani watakutana na kipigo kama chokutana nacho huyo.
Kwani kuna timu nyingine ni jeuri jeuri?
Yupo
Nani huyo?
mdogo wao bwana.
Kwamba unataka kutoa fundisho lile la jana kwa huyu bwana?
Nataka nitoe fundisho kwa huyu bwana.
Ukikutana naye huko Mapinduzi Cup ama utakutana naye katika ligi
Kwa kuwa mnyama tayari kashaotambawa na nywele zishasimama, popote pale Mapinduzi, Azam Federation, NBC, huyu bwana kitamkuta kitu kama kilichomkuta Tanzania Prison.
kwamba litamkuta jambo.
Litamkuta jambo na litakufa jitu.
Bana, jana Saido Ntibazonkiza ulikuwa ndo mchezo wake wa kwanza kabisa kucheza katika uzi wa Simba Sports Club. Ametia hat-trick jana. Kwanza nyinyi mashabiki wa Simba mmempokeaje Saido na ule ushindi wa jana, kwa maana ya kwamba kushinda yale magoli matatu yeye, mnazungumziaje?
Kwanza usimwite Saido, mwite master. Mwite master kwa sababu gani? Ndo kwanza mechi yake ya kwanza jana umeona alichokifanya. Kati ya tiki na assist moja, kitu hicho hakijai kutokea katika nchi yetu hii. Umeona bwana? Na yule atakuja kufanya balaa zito sana. Wanamuita mzee. Na timu ambayo inapenda kulea wazee ni Simba. Hata ukiwa kijana utaonekana mzee pale. Umeona bwana?
Sawa. Bana, ngoja tuzungumze na shabiki mwingine wa Simba ama wa Yanga. Shabiki mwingine wa Simba ama bana wa Yanga njoo. Wa Yanga njoo ndugu yangu.
Ndio mwananchi, mko vizuri wananchi, tuko kileleni kule
Sogea hapa. Sogea hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
tunachukua ligi.
Wewe umewezaje kuamka na jezi ya Yanga leo hii?
Kwa sababu hii ni timu yangu na ni timu yangu naiamini sana. Hata niwe nacheza na nani, lazima nitavaa jezi. Hata nifungwe bado jezi navaa.
Leo wachezaji kadhaa hawapo katika kikosi chako na unacheza leo dhidi ya Mtibwa Sugar, au na Khalid Aucho pale katikati, Juma Shabani leo hayupo na wachezaji wengi, Bernard Morrison hayupo, Faisal Salum pia hayupo. Wewe mchezo huu dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Turiani unauzungumziaje?
Unajua Yanga ina kikosi kipana sana. Na naposema kikosi kipana simaanishi hata akose nani hata akose nani. Hata nikiweka kikosi B kile cha watoto wadogo napiga mtu.
Safari ya Mapinduzi inaanza kesho.
Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki katika michuano ya Mapinduzi Cup. Wewe michuano hii kwa msimu huu unaizungumziaje?
Michuano hii sina uhakika kama itakuwa migumu kivile, kwa sababu ukiangalia quality ya Yanga sasa hivi, kwanza kuna watoto wanakuja kama wanne pale, ukiongezea pale inakuwa ni hatari.
Hebu mtaje mmoja katika hao wanne.
Kwanza kuna Bobos, kuna Kipo Junior, kuna nani mtoto walomkimbiza Simba
Luis Miquissone, kwamba anatua Yanga ndani ya uzi wa wananchi.
Miquissone ndio anatua ndani ya uzi wa wananchi.
Jamani Simba, bana wewe hebu sogea kwanza. Unatabasamu alipotajwa Luis Miquissone. Mambo vipi?
Poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Idi.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Bwana, hizi taarifa za Luis Miquissone ndo zimekufurahisha hivyo?
Bwana, nimefurahi. Kwanza mimi nampenda yule.
Kwamba kweli unahitaji hatua pale?
Nafurahi na imani ataweza akatua kwa sababu sisi tunaamini uongozi wetu na klabu yetu pia tunaiamini. Inawezekana akatua kwa sababu hao walituambia, na juzi kati hii nilisikiliza UFM mwandishi wetu alisema wako kwenye process ya kumleta.
Alisemaje? Sawa. Sasa mkikutana na Azam FC katika Mapinduzi Cup, mchezo huo unautazamaje?
Mimi nautazama kwa jicho la pili kwa sababu Azam sasa hivi ameshaingia kwenye upinzani wetu. Na tunamheshimu pia Azam, timu kubwa, na sasa hivi yule ni kama tunavyomwangalia Simba kwa jicho la pili.
Waambie tuna maadui wawili sasa hivi.
Hebu kaka, unataka kuweka neno hapo? Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama kabisa.
Hebu tuambie kwanza, mashabiki wa Yanga wanatamba, wanasema wanataka kumchukua Louis na wachezaji wengine, na wanasema ya kwamba katika michuano ya Mapinduzi wao uhakika tukuchukua. Wewe unazungumziaje kwa uchache?
Kwanza kwa Luis Miquissone ni sasa kama anapaka rangi upepo. Upepo upakwi rangi. Kwa hiyo kama huo uongo, ninachoamini mimi.
Kwamba haiwezekani?
Haiwezekani.
Unataka kusema ya kwamba hakuna mchezaji anaweza kasajiliwa kutoka timu nyingine?
Mchezaji anasajiliwa lakini unaangalia. Ushanielewa?
Kwamba hawana uwezo?
Hawana sababu hela.
Sababu ni nini? Hawana hela.
Hawana hela.
Basi sawa. Philipo Cyprian, na hao ndio mashabiki wa timu tofauti tofauti hapa, wa Simba, wa Yanga, kila mmoja akitamba kwa namna yake, na tunafahamu ya kwamba michuano ya Mapinduzi kama walivyotangulia kusema inaanza kutimua vumbi kesho, na timu za bara huko nazo ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki kule. Macho na masikio yatakuwa kupitia katika channel za Azam TV ambazo haswa zile zinazohusika na michezo kuonesha uondo huu wa Mapinduzi Cup. Hivyo ndivyo tunavyomaliza. Kama una lolote tuambie.
Nashukuru. Mechi leo usiku tusubiri tuangalie. Maana naona Yanga wamejaa kweli hapo. Wakati simu
Yani kweli.
Amesema ni kweli.
Ni kweli. Haya basi tukushukuru, nikutakie tu siku njema wakati huu ukiwa unajitunza kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya.
Asante sana. Asante.
Okay, asante Ali. Moja kwa moja tunawatafuta wenzetu wa Zanzibar ambao tumeweka kambi kule, tumeweka kambi kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi, na usiku wa leo kuna mkesha.
Ndio.
Kwa hiyo wenzetu wa Zanzibar kama wako tayari, basi tunaweza tukazungumza naye. Tunajaribu kuwatafuta, wakiwa tayari tutakwenda moja kwa moja Zanzibar kuweza kushuhudia nini ambacho wametuandalia kutoka katika viunga vya Zanzibar.
Ndio.
Mara nyingi timu za Zanzibar zikikutana na timu za bara, mshike mshike viwanjani.
Ndio. Ni opportunity kwao, hasa kwa wachezaji.
Ni mashindano makubwa sana visiwani Zanzibar.
Yes.
Kweli uongo bwana Kinga?
Ni mashindano makubwa na mashindano ya Mapinduzi imekuwa daraja sana kwa wachezaji wa Kizanzibari kuja kucheza ligi kuu bara. Kwa sababu nimeona Faisal alitokea huko, kuna dogo mmoja Azam alimchukua yule alikuwa kama na Finito ametokea huko.
Finito.
Yaani naonaga
Hivi karudi kule kule tena.
Aliendaga nje ya nchi.
Fini na mwaga maua Uarabuni sasa hivi.
kila mashindano ya Mapinduzi yanapofanyika lazima apate kipaji.
Kama juzi nimemuona kwenye ile video ile ya Feitoto, ile Feitoto
Katari hiyo. Yuko Katari sasa
Alikuwa Katari?
aliovaa
hivi.
Yuko Katari?
nyekundu ile ya JKU.
Yuko Katari sasa hivi.
Hapana.
Ni mwingine
Yule mchezaji mzuri.
Yuko Uarabuni.
alikuwa Arabuni.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini mashindano ya Mapinduzi imekuwa daraja kubwa kwa wachezaji wa Kizanzibari ambayo inawatoa kwenye hatua moja na inaleta hatua nyingine. Kwa hiyo tutaona kipaji kingine, tutamuona Faisal mwingine kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hata kama Yanga wamewachukua wachezaji, hata yule kipa wao walimchukua baada ya mashindano ya Mapinduzi mwaka jana.
Sahihi kabisa.
Yule Baka, yule Ibrahim Bacca, yule beki wao.
Yes.
Aka vile vile. Kwa hiyo naamini Mapinduzi hii tena Yanga watapata Faisal mwingine kama ataondoka, hakuna shaka, na watapata wachezaji wengine wazuri kutoka Zanzibar kwa sababu Zanzibar ina vipaji vingi
Wapo wengi, yani fani wako wengi. Yeah.
Kuna
sana.
Ndio.
Hata Ninja,
Hata Ninja yes, walitoka kwenye Mapinduzi.
Abdalla Shaibu ametokea huko.
Ninja Haji Mwinyi.
hata yule beki wa Yanga yule
Baka.
Unajua
Baka
Baka.
yaani ukizungumzia wachezaji ni wengi. Kwa
Na huwa
wengi.
sababu hata wakina Mudathiri wale wote walikuwa kwenye Mapinduzi.
kipindi nacho ni kizuri kwa sababu ni kipindi cha usajili pia. Yaani ukiacha Simba na Yanga tu, hata timu nyingine nyingi zinapata wachezaji wengi kutokea kule.
Mtia kule.
Mkini alisema kwamba eti Fei kavaa jezi nyekundu.
Wewe kumuona?
Hujaona kwani? Kuna hiyo video umeona kama jezi gani?
Wewe hujamuona?
Hiyo video ambayo umeona yuko JKU.
Mbona sijui weupe wekundu sijui umepita vipi?
Ile ni nyekundu full, sio weupe.
Wewe umeonaje?
Yule alivaa
Ile pinki
Kama
jezi yake ya mikono mirefu.
Sio jezi.
Sikiliza, nisikilize basi.
Sio jezi.
Alivaa jezi yake ya mikono mirefu kwa sababu alikuwa ameenda kufanya mazoezi, akakutana na ile mechi. Kwa hiyo alikuwa amevaa jezi
Hajakutana na mechi.
mechi ilikuwa imeandaliwa
Mechi alikuwa anaijua kabisa na alikuwa anajua kwamba anacheza.
Alikuwa anajua. Kwa hiyo alikuta, tuseme hapo.
Aliingia tena, aliingia kipindi cha pili.
Umesikia?
Aliingia kipindi cha pili.
Umesikia nani?
Yule alivaa jezi yake
Sio jezi ile, yale ni
Jezi gani
track zile.
majaketi ya kupunguza weight yale.
Basi ni hayo alikuwa amevaa hiyo. Ile jezi nyekundu,
hiyo jacket la kupunguza weight anaosema rangi gani?
ile kama
Nyekundu.
Kijivu.
kijivu weupe, sio nyeupe lakini ina ukijivu kijivu fulani hivi. Alafu juu sasa ndo akapiga jezi full nyekundu.
Akavaa jezi nyekundu.
Ambayo ilimpendeza tu pamoja na bukta yake.
Imempendeza. Alafu sasa kuna katika social media hizi social media hizi zetu hizi, kuna jezi ameivaa kama ya Al Ahly.
Eti ambayo mpendeza. Baba.
Fei.
Ni Al Ahly ile.
Alali si anavaa jezi nyekundu, itakuwa ndio hiyo hiyo. Au Alali anavaa jezi gani jamani?
Tunakukuta wapi?
Wana nyeupe.
Wana nyeupe na nyekundu.
Tunakukuta wapi?
Kule.
Unaanzia hapa alafu
Tunakuta
Unaanzia pale, unakuja pale, unakuta pale.
kule. Filipo unatafuta matatizo la watu.
Kwani kwa nini?
Unatafuta matatizo la watu. Unatafuta matatizo na watu.
Mimi
Kwa Saido umesema kaanzia pale, atapita pale atakukuta kule. Watu wameona kaanzia Yanga, kaenda Geita, kaja Simba. Kwa Fei umesema hivyo.
Kwani pale ndo Simba? Inawezekana pale Mtibwa. Inawezekana huo ni mfano wa Saido.
Sema kwa Saido, sema kwa Saido.
Na umeisha kwa Saido.
Anza kwa Saido.
Lakini inawezekana kwa Feitoto.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Ngoja basi Philip, ngoja basi.
Kwa Feitoto.
Ngoja.
Ngoja basi kwa Feitoto.
Ngoja malizie.
Ehe.
Feitoto
Ehe.
yuko hapa, si ndio?
Ehe.
Akaenda pale JKU, si ndio?
Ehe. Ehe. Ehe.
Atakutwa pale Mtibwa.
Sio kule tena.
Mtibwa.
Lakini sio kule tena.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Pale Mtibwa.
Mtibwa. Ehe.
Alafu na hapa.
Mtibwa. Na nani?
Si JKU.
Aya, na Saido.
Sasa unalazimisha unataka mchezaji tofauti.
Aya. Mfano wake upoje? Mfano wake upoje?
Wa nani?
Wasaido.
Wa Saido.
Saido alianza pale, akaenda pale naenda nyumbani.
Ehe. Pale pale.
Naenda nyumbani, akaenda na Geita.
Alafu. Alafu. Alafu.
Tukamkuta pale.
mbona pointi ni zile zile?
Sio zile zile.
Yaani pale unapopointi ndio pale pale ulipointi mwanzo.
Zile sio zile. Alianza pale, akaenda Burundi.
Ehe. Pale, ehe.
Sio mnaelewa?
Pale.
Akaenda Geita.
Pale.
Sawa.
Ehe. Alafu akakuta pale.
Akaenda pale.
Sasa huyu mwingine tunamzungumzia sasa hivi Toto, si alianzia
Ehe.
Alianza, yuko hapa.
pale, akaanzia nyumbani
JKU, Yanga,
Yuko nyumbani, alafu pale
mapumziko, nyumbani mapumziko JKU, alafu
JKU.
Alafu karudi tena kule kule.
pale
Pointi mwanzo nagonga pale pale ulipogonga mwanzo.
pale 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 haina mtu.
Aina mtu.
Mnataka tu haina mtu pale, pale ya kila mtu.
Sawa, basi sawa.
Tumeondoka na msemo mwaka huu.
Basi sawa.
Okay.
Ehe.
Haya basi, Dodi, habari za Zanzibar. Habari za Zanzibar Dodi. Dodi, habari za Zanzibar. Jamal Abbas Dodi, habari za Zanzibar. Tunaendelea
Kuwasubiri wenzetu wa yes.
kusubiri wenzetu. Wakati kwa tunahitimisha msemo wa mwaka, tunatoka pale, tunaenda pale, tunatukuta pale.
Ehe. Watatukuta kule.
Okay, Dodi, Jamal Abbas Dodi, tunajiunga na mwenzetu Jamal Abbas Dodi kutoka Zanzibar. Zanzibar sasa hivi tunahamia huko Zanzibar. Vipi Jamali, hali iko vipi Zanzibar asubuhi?
Mrefu inaondoka. Nipo katika kisiwa cha Unguja, huku kilichonileta ni Mapinduzi Cup. Mapinduzi Cup nyingi sana kuanzia toka tarehe leo nafikiri na timu nyingi zinaingia leo kwenye hapa kwenye kisiwa cha Unguja. Unguja imebadilika. Unguja imekuwa na watu wengi sana, yani kume.
Nafikiri sisi ndio mabingwa wa burudani kwamba ikitoka burudani hii inaingia burudani hii, ikitoka burudani hii hii. Usije ukaacha kuto kuangalia TV. Kwa sababu gani? Mapinduzi Cup ya mwaka huu Azam TV tunatimiza miaka 10, yani miaka 10 toka tunaanza mashindano yetu kurusha matangazo, na matangazo ya kwanza ni Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Mapinduzi Cup ya mwaka huu Azam TV mili, kwa maana kuna vingi tumekuandalia ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usije ukaacha kuangalia Azam TV. Hapa nipo kidogo na ndo hawa watu wa Unguja huku Forodhani, siku zote watu hawakosi Forodhani. Anti kwanza unaitwa nani?
Naitwa Angel Ali.
Unaitwa Angel?
Ali Mohamed.
Angel Ali Mohamed, angalia pale basi, manake najua mambo ya TV ya juu. Unaitwa Angel Ali.
Mohamed.
Kuna mapinduzi, unajua wewe ni mmoja kati ya mfanyabiashara wa eneo hili. Kwa kipindi hiki cha Mapinduzi Cup watu wengi sana wanakuja. Vipi biashara waga inaendaga hai au ina
Biashara.
changamoto yake ni nini hasa?
Changamoto, kuna kipindi biashara inakuwa ngumu kidogo, kuna kipindi biashara inakuwa juu.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho watu wengi wameingia kutoka Dar es Salaam kuja kuangalia Mapinduzi Cup,
Biashara inakuwa juu zaidi ya kipindi cha nyuma.
inakuwa juu zaidi.
Ehe.
Bwana, mimi nashukuru, nilikuwa naongea na mmoja kati ya, asante bwana Angel, nilikuwa mpira wewe unapenda kidogo?
Mimi mpira napenda.
Unapenda? Timu gani butaje timu yako?
Mi nashabikia Yanga.
Unashabikia Yanga?
Ndio.
Feitoto yupo kaondoka?
Yu.
Basi hayo tuachie wao wenyewe kuhusu masuala ya Feitoto. Sawa, Yanga wanakuja kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi nitatoa Filipo mimi nitatoa zawadi ya kumpa dada tiketi ya kila mechi ya Yanga wakicheza, nitampatia tiketi, lakini kwa niaba yako wewe Filipo nitakupa tiketi. Filipo ni bosi wangu, nitamuomba aniambie nikupe tiketi kila mechi ya Yanga uweze kwenda kuangalia Yanga. Asante sana.
Haina shida, shukrani.
Asante sana sana. Bado niko maeneo ya Forodhani hapa. Forodhani nimesema tunatimiza miaka 10 Azam TV. Kwa hiyo usije ukaacha kuangalia Azam TV. Safari hii tuna mambo mengi sana, tuna burudani nyingi sana ya kukufurahisha wewe. Midfield line, midfield muongo muongo. Mimi nasepa, lakini kamka wa kula. Filipo, endelea na mzigo.
Jamaa eti anapita kwa mgongo wangu. Huyu jamaa
Jamani basi kidogo.
Mimi nikajua umetoa maagizo labda.
kajifichia hapo.
Sawa.
Mandhari hayo ya Zanzibar, na kama ambavyo tumezungumza, mashindano ya Mapinduzi ni mashindano mazuri yenye kuibua vipaji. Sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo. Niwatakie mapumziko mema.
Babu waje tufunge kipindi hapa tuambie watu. Njoo mkae kwa hapa leo tu.
Tupate picha.
Hapa ta picha wakati Babu Philipo anafunga kipindi tuenee hapa.
Tupate na
Kipindi cha mwaka mpya cha kufunga
Kipindi cha mwaka mpya picha kwa hapa. Kwa hapa hivi.
Na msimu wetu wa pale
Na msimu wetu wa pale tuingie hapo wote tuenee.
na kutana kule.
Pale pale.
Hapo na yeye anatupata vizuri hapa.
Tunaanzia pale
Wakati tunapiga picha, Filipo atuambie mchezaji wake bora wa mwaka nani?
mwaka huu.
Hapa Bongo. Mchezaji wako bora wa mwaka hapa Bongo nani?
Feitoto.
Feitoto. Kinga mchezaji wako bora nani?
Feitoto.
Babu funga kipindi sasa.
Jamani, mwaka 2022, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunafungaje kwamba
Utatukuta tunaanzia pale, utatukuta
tunaanzia pale.
tunakuja
hapa. Kukulu.
area mwaka mpya.
Picha bana.
Wenjo.